Shalom, shalom watu wa Mungu. Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo nataka tuzingatie jambo la msingi na jambo la maana litakaloweza kutusaidia kwenye safari ya maisha yetu. Watu wa Mungu, popote pale mnaponisikiliza, Mungu ametupa neema leo tujifunze jambo litakalotusaidia. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ukianza kusikia haya mambo 9, hakika utavunjika moyo, na kwenye mahusiano hayo hakikisha unakimbia haraka. Mamilioni ya wachumba wengi leo wanateseka. Mamilioni ya watu wengi ambao wanataka kuingia kwenye ndoa wanapitia majanga makubwa. Ni wadada, ni wababa, wote hawafai kabisa. Sasa haya mambo ukiyasikia kwa mpenzi wako ambaye mlikuwa na mpango wa kuingia kwenye uchumba au mpo kwenye uchumba mna mpango wa kuingia kwenye ndoa, hakikisha unafunga mikanda, unavaa, unakimbia haraka. Cha kwanza utakiona hichi kitu, anakwambia nisubiri mpaka nimalize jambo fulani au nimalize masomo. Kumbuka unapokuwa umepanda gari ambalo haujui linaelekea wapi, huwezi ukafika. Kumbuka ukiwa kwenye gari linalorudi reverse, hauwezi ukafika. Kumbuka ukiwa umepanda gari ambalo halijafika muda wake wa kusafiri, utasubiri sana na mwisho wa mwisho utachoka, utashindwa kuendelea na safari. Lakini pia ukiwa kwenye njia panda umefumba macho, huwezi ukafika, au ukiwa polini hujavaa viatu, ina maana moja kwa moja miiba itakuunguza. Sasa unapokuwa na mtu ambaye anakuambia subiri kwamba au nimalize masomo au nifanye vitu fulani fulani, kumbuka huwezi ukajua, moyo wa mwanadamu ni kichaka, muda wote anaweza kubadilisha mawazo na kubadili nia yake. Unachohitaji ni nini wewe binadamu unayenisikiliza rafiki yangu? Fanya kitu hichi kimoja. Mtu yeyote ambaye anakuambia hivyo, hutakiwi kufanya hivyo. Kwa nini? Ni kwa sababu mwanadamu muda wote anaweza kugeuza mawazo. Cha kwako ni kile ambacho kiko tayari, ni kile ambacho unakiona. Usiingie kwenye mikataba na mtu ambaye hujui anaelekea wapi. Kumbuka alikuja mwenyewe duniani, ataondoka mwenyewe. Safari ya maisha yako, cha kwako ni kile ambacho ulichonacho, unachokiona, unachokipata na unachokipata muda huo. Sasa wewe kaa standby kama gari ambalo linasubiri abiria ili apande uende. Lakini ukishaingia kwenye mikataba ya kumsubiri mpenzi ambaye hujajua ni lini atakuoa, ina maana wewe mwenyewe umefunga fursa za watu sahihi ambao Mungu angewaleta kwa muda huo. Ndio maana lazima uwe ni free article mwanamke, free article mwanaume. Usikubali kuingia kwenye mikataba na mtu ambaye hajawa tayari. Wazuri wapo wengi, wanaomcha Mungu wapo wengi. Tafuta mtu sahihi muda huo, ufungue milango atakayekuja muda huo. Usiwe ni mtu wa kuchagua chagua. Ni kweli jiridhishe, chunguza, lakini usiwe ni mtu wa kusema oh, mtu fulani kwa sababu nini. Hapana. Leo kuna watu uliwaona wema, lakini kesho wamekuwa watu wabaya. Kuna watu leo walikuja kwa kucheka, lakini baadaye wakakuliza. Kwa hiyo usije ukaamini macho yako. Ndo maana Mungu akamwonya Samuel akamwambiaje? Sisi wanadamu tutazamavyo ni tofauti na Mungu. Kuna kitu au kuna mpenzi anaweza aje kwenye maisha yako, umdharau, umwone hafai, umwone wa kawaida, umwache ukimbilie mwingine ambao kwa macho yako yameonekana ni mzuri, lakini mwisho wa mwisho yule ambaye macho yako yamekupeleka aje akuangamize. Lakini kumbe yule ambaye ulimpuuza ukamdharau, huyo huyo ukifuatilia maisha yake na historia yake unakuta ni nzuri na ni mwaminifu, na kula anako kwenda kuja kuolewa au kuoa, unashangaa amekuwa mtu mwenye furaha. Baadaye unakuja kujuta, kumbe umeshapiga teke bakuli la mboga ukaambulia bakuli la matope. Lakini kitu cha pili, kila mtu aishi maisha yake. Anapokuambia kwamba kila mtu aishi maisha yake, huyo huyo hata ukizidi kupambana, ina maana unajipotezea. Zaidi ukipambana sana, anaweza akuruhusu, akutumie, akupotezee muda, akuchune, mwisho wa mwisho akutelekeze. Usikubali kuwa ni chombo cha starehe au kitu ambacho kinachezewa, kinaibiwa na mtu yeyote. Lakini kitu cha tatu, sikuwahi kukupenda. Kuna wakati itafikia hatua upo kwenye mahusiano ya uchumba na mtu fulani fulani hivi, akwambie kauli hiyo, oh, sikuwahi kukupenda. Lakini huyo huyo mwanzoni alikuja anakubembeleza kwa maneno matamu, au alikuonesha ishara za kukupenda, kukuamini, kukuthamini. Inawezekana ukamnunulia kiwanja, ukamnunulia gari, ukamfanyia kila kitu. Au inawezekana ni dada, ulimtolea mwili wako, ukambebea mtoto, ukafanya kila kitu kwenye uchumba. Baadaye anakuambia sikuwahi kukupenda. Hapo ndipo wengi wanakimbilia kunywa sumu. Hapo ndipo wengi wanaona kama dunia haina umuhimu kwenye maisha yao. Lakini nataka nikwambie, yuko Mungu mbinguni anayeweza kukusamehe maovu yako na kukutakasa. Si mwingine, ni damu ya Yesu Kristo. Mkimbilie yeye, utakuwa salama. Wengi wanatamani leo kujiua, lakini nasema kabla ya kujiua, kwanza lipokee jina la Yesu. Mwambie Yesu, ninakupenda, nahitaji uniongoze, unipe ufahamu, unisamee mimi, maana nimebeba roho ya mauti. Kumbuka, unapotenda dhambi, shetani anakimbia moja kwa moja kuleta mawazo ya ujihukumu, ujiue, ujinyonge, unywe sumu. Kazi ya shetani ni nini? Yohana 10:10 anasema ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini Yesu anasema yeye anakupa uzima kisha uwe nao tele. Ndio maana kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 25 mpaka 34 anakuambia njoni nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, yeye atakupumzisha. Lakini pia nyingine kauli ambayo ni hatari, anakuambia tushiriki tu tendo la ndoa na atakuoa. Ukiona umeshiriki tendo la ndoa kabla ya kuolewa, jua umeshakata tiketi ya kuachwa na kutelekezwa. Wadada wengi leo ni wamama wa mitaani kwa sababu wameachia miili yao, wamekuwa sugar mami kwa sababu wameachia miili yao, wamezalishwa leo, wamebeba watoto wa baba tofauti tofauti kwa sababu waliachia miili yao kama njugumawe, leo wanajuta. Hakikisha unabadilika rafiki yangu, acha mambo ya ajabu. Hata kama umeshazalishwa usikate tamaa. Hiyo ni mistake kwenye maisha na ni kitu cha kawaida kukosea. Mrudie Mungu, mtegemee Mungu, Mungu atatengeneza njia. Lakini pia unaweza kututafute kwa njia ya simu au unaweza uje madhabahuni kwa Mungu. Maana kanisa letu na eneo letu la mafunzo lipo Kimara Korogwe. Unapofika Kimara Korogwe, Dar es Salaam, utatutafuta kwa namba hiyo ya simu ambayo iko hapo na tutakuhudumia vizuri sana. Na huduma ukija madhabahuni ni bure kabisa, ukitufata ni bure kabisa, na Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu. Lakini pia kauli nyingine ya tano ambayo utaisikiliza, ambayo itaweza kuvunja moyo wako na kukuumiza usipokuwa makini, anakuambia nizalie kwanza, nizalie mtoto kwanza. Inawezekana kuna mwanaume anakuambia nizalie kwanza. Usikubali kufanya hiyo biashara haramu. Kuzalia mwanaume ni kufanya biashara haramu, kuibiwa nyota na kuharibu maisha yako. Kumbuka, kwa nini kama anakupenda asikuweke ndani umzalie? Kwa nini uzae mtoto ambaye si salama na si halali mbele ya Mungu? Kumbuka Mungu, mtoto aliye baraka atakayebeba baraka ni yule ambaye ameridhiwa na Mungu wa ndani ya ndoa. Ndio maana ukiangalia Ishmaeli na Isaka, Ishmaeli alikuja kutupiliwa mbali, lakini Isaka ambaye alipatikana kwa Sara, yeye ndo alikuja kuwa ni wa baraka. Lakini Ishmaeli aliyepatikana kwa Hajiri, ambaye alikuwa amefanya mapenzi nje ya ndoa, ambaye alikuwa ni kijakazi tu, yule hakuwa baraka. Kwa hiyo lazima uzingatie hicho kitu. Sasa kama mtoto ameshapatikana, ni mtoto ni baraka, lakini kama haujapata usifanye hiyo biashara. Lakini kitu cha sita, acha, anakwambia acha ibada. Ukiona mwanaume au mwanamke anakulazimisha uache kumtegemea Mungu, uache kwenda kanisani, mwanze kufanya vitu vya kishetani, vitu vya ovyo, vitu visivyompendeza Mungu, huyo si sahihi na ametumwa na shetani. Na wengi wao watu wa hivyo, utashangaa utamuona ndotoni, labda mnafanya mapenzi, Au anavutiwa na wewe, au anaonekana kama kukukumbatia na kukubusu na unaleta hisia ndotoni. Baadaye unakuja unamwona kwenye ulimwengu wa roho. Sasa mpenzi wa hivyo, asilimia kubwa unakuta wale wametumwa na shetani. Kwa sababu mpenzi ambaye atakuwa ni mchumba sahihi na kuja kukupa ndoa ambaye atakuwa ni sahihi, lazima utazingatia haya mambo. Mambo ya msingi ya kuzingatia ni kwamba hata kama ameonekana ndotoni, lazima azingatie misingi ya kimungu. Kumbuka Mungu ni mtakatifu, kwa hiyo hawezi akafanya vitendo vya kishetani, labda kubusu, labda kukumbatia, labda kukukisi, labda kufanya zinaa, labda kufanya vitu vyovyote vya kishetani. Ukiona mtu yeyote ndotoni umefanya hayo ya kishetani na kaja akatokea kwenye ulimwengu wa mwili, jua huyo ni wa shetani, usimruhusu, kwa sababu ukimruhusu utaibiwa nyota, utajiconnect na jini mahaba. Kuna wengi wanafatwa na majini kwa sababu hiyo na wanakuja kuharibiwa maisha yao. Kuna wengi wanaoa wachawi, kuna wengi wanaoa washirikina kwa sampuli hiyo na wanakuja kuteseka. Hiyo biashara usifanye na usiruhusu. Lakini kama mtu ameonekana kwa kuzingatia sheria ya Bwana, hata kwenye uchumba akija kwa kuzingatia maadili ya Bwana na ni mcha Mungu, huyo ametumwa na Mungu. Lakini kitu cha saba, unashangaa nakwambia anapuuza mawasiliano. Inafikia hatua anaanza kukata mawasiliano, anaanza kuleta excuse, oh nilikuwa hivi, simu imeharibika, mara ho hivi, nilikuwa hivi na udhuru. Na wakati mwanzo alikuwa anawasiliana vizuri. Sasa mtu ukiona ameanza kuishia mitini, anza kunawa mikono. Sasa wengi wanapoanza kuenda mbali, wapenzi wetu au wachumba wetu wanapoanza kwenda mbali, tunaanza kuwakimbilia, tunaanza kupaniki, tunaanza kuogopa, tunaanza kupigana ili tuwarudishe. Ukiwa unamkimbiza mtu atakimbia zaidi. Ukirudi ukatulia, ukatengeneza maisha yako, thamani yako, ukawa ndani ya Yesu, ina maana utavuta. Hebu angalia Petro, Yakobo, Yohana na wanafunzi walikuwa wakivua samaki. Wao wamekimbilia kukimbizana na kutafuta samaki, wameenda bahari nzima, wametwika nyavu kilindini, wamefanya kila kitu. No wola, kwa sababu walikesha usiku kucha wakifuatilia samaki, lakini hawakupata. Lakini kwa neno la Yesu likavuta wale samaki wakaja. Alivyosema twika nyavu, lakini Petro akasema kwa neno lako basi nazishusha nyavu. Kwa hiyo unahitaji nguvu ya Mungu ndani yako itakayoweza kuvuta vitu. Ila ukitumia akili yako kuviandama vitu vitakukimbia kwa sababu huna mvuto. Kitu kinachovuta ni ile baraka ya Mungu, nguvu ya Mungu ndani yako. Sasa Mungu amenipa neema, naweza kukuombea, naweza nikutamkie, naweza nikubariki kwa jina lake uweze kuona mambo makubwa kwenye maisha yako. Kumbuka mimi sijisifii na sifanyi kazi yangu, bali ni Mungu ndani yangu anayeweza kukubariki, anayeweza kukufungua, anayeweza kukufundisha, anayeweza kukuelekeza na ukapata matokeo 100%. Usiache kutufuatilia, usiache kujifunza, usiache kuja madhabahuni kwa Bwana Kimara Korogwe. Tupo Dar es Salaam pale. Ukitufata, namba ya simu iko pale. Utaweza kupata vitu ambavyo hutoweza kuvipata sehemu yoyote. Na Mungu amenipa neema nikusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia kitu cha nane na cha mwisho, I mean cha nane kabla ya cha tisa cha mwisho, unashangaa anakwambia hakuweki wazi, anakwepa kwepa kabisa. Hakuweki wazi. Hakwambii tutaoana lini, na ukimuuliza unashangaa hana majibu na anakwepa hilo swali, hataki hata kulisikia. Utashangaa atakuletea vitu vya short period. Ukiona upo kwenye uchumba au upo kwenye mahusiano na mtu ambaye anapenda mfanye vitu ambavyo si vya malengo ya muda mrefu, labda mkutane mpige stori za ajabu ajabu, si za malengo, mara mwende beach, mara yani mfanye vitu ambavyo havitengenezi future ya mbeleni, jua unapotezewa muda. Kuna wadada wengi wamejikomba kwa wanaume, kumbe wanapotezewa muda. Kuna wakaka wengi wamejikomba kwa wanawake, kumbe wanapotezewa muda. Usikubali muda wako kupotea, maana muda ni kitu cha thamani ambacho utakuja kujuta baadaye ukikipoteza. Wengi wamepoteza mida yao wakiwa na umri mdogo wa kuolewa, labda miaka 20 mpaka 29 au 30. Walipopoteza kwa kuchezewa na kupoteza muda kwa kuchezea, kwa kukaa na watu wasio sahihi, leo wanaanza kupaniki kwa sababu wakiangalia umri unaenda Miaka 30, 32, 35, 40, umri unaenda, na kwa hiyo wanaanza kupanic na wanaanza kufata, wanasema chochote kitakachokuja. Mwisho wa mwisho wanaambulia maumivu ya kupata ndoa isiyo sahihi ambayo wataitelekeza au watatelekezwa sio muda mrefu. Lakini 8 na 9 na mwisho, unashangaa yule mpenzi au mchumba huyo hana hofu na Mungu. Ukiona mtu yeyote uko naye kwenye uchumba au kwenye mapenzi yanayotaka kuleta uchumba, hana hofu na Mungu, hamheshimu Mungu, jua huyo ni mtu ametumwa na ibilisi kwenye maisha yako. Kumbuka safari ya maisha hapa duniani, hatuwezi tukawabadili wanadamu, bali sisi tukibadilika wanaweza kubadilika. Kuchunguza, jiridhishe kabla ya kuingia kwenye ndoa. Je, huyo mtu anamwogopa Mungu? Je, ni mtu anamcha Mungu? Fuatilia vizuri. Ndoa nyingi ambazo ni watu wasiomcha Mungu, ndoa hizo hazina amani, ndoa hizo hazina upendo. Hata kama zinaonekana zinadumu au zipo, lakini unakuta yanayoendelea ndani si mazuri. Unakuta ni ugomvi, watoto hawalelewi kwenye misingi, watoto wanaharibika, maisha yanaharibika, mienendo ya maisha yao sio nzuri, na mwisho wa mwisho unajikuta ni watu ambao wanachezewa na waganga wachawi, na mwisho wa mwisho maisha yao yanakuwa ya ovyo. Au muda mwingine unakuta unaachwa michepuko chungu nzima. Kwa hiyo anza kumpenda Mungu, na yule mtu ambaye utampata, muombe Mungu mapenzi yake yatimie, ili umpate mtu sahihi, ili muishi maisha ya furaha na ya hofu ya Mungu. Maisha ya wanadamu wengi duniani wamegeuka ni wahanga wakubwa kwa sababu ya tamaa ya kukimbizana na kutomtegemea Mungu kwenye maamuzi yao. Leo nakuombea kwa Mungu akusaidie kwa jina la Yesu upate mtu sahihi, usitelekezwe au kuja kuumizwa. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu aliye hai na mwaminifu.